Si mimi nilianzia hiyo maneno yote. Si ni Dennis alikuja akapata Suzie hapa, akaanza kumuuliza maswali, akimwambia atoke aende. Mimi akachukua nini Idhanwa na huko ndani ndio nikamwambia asijaribu kugonga Suzie, ni rafiki yangu. Hakuna kitu ingine mimi nilifanya. Hata alikuwa tu anamfukuza akimwambia aende huko nje.
Na unaona tu mambo ilijileta hapa bara, sitaki mambo ya ugomvi hapa kwa hii familia yangu. Eh? Unajuaje huyu vile Suzie amepanga? Huwezi jua.
Habari zenu our viewers. Huu ni Maggie Maggie hapa na mama yangu. Nimeonelea leo nijishukue na kamera huko. Venye nilionyeshago huko town na Suzie. Tuko na mama yangu hapa. Nimemwambia nataka kumuonyesha vile zile vitu zenye Suzie alikuwa ananionyeshaga. Naomba bado mnaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Muendelee huko kwa nini yangu ya Maggie Maggie na ya Queen Suzie. Nawapenda. Saa leo ndilikuwa nikujiwe na Suzie, lakini hakukuja. Sasa tunataka tumpigie simu ndio tumwambie asikuje juu Dennis hayuko. Si ndio mama?
Tutaweza kumpigia sababu Dennis leo hayuko, tunaweza kumpigia ndio na yeye Suzie asijishughulike sana.
Ndio ulikuwa unaniambia jana usiku ati huwezi taka niende kama Dennis hayuko. Si ungekubali tu tumpigie simu Suzie anikujie tu ama?
Kulingana na vile ninaona, unajua mtoto wangu, hii ni maisha, sio ati ni mambo ya future. Na sasa naona kuenda tu hivyo, sababu tumeona Suzie ni mama mzuri, lakini sijasikia moyo wangu bado umeridhika. Hata kama Dennis hayuko, hawezi enda. Hata kama angekuwa, hungeenda hata siku ya leo.
Kwa nini?
Juu sijasikia moyo wangu kabisa kukuachilia. Maggie, hii ni maisha, si ati ni jambo la kesho liishe. Hii ni maisha yako unajijengea we mwenyewe. Na kulingana na vile maisha iko siku ya leo, tunafaa kukua serious sana. Juu unaona Maggie vile unaendelea, unaendelea tu ukikua.
Kweli.
Vile ulikuwa msichana msichana, maisha unaendelea tu ukizeeka.
Kweli.
Na wakati ambao umeisha,
Imeisha.
umeisha. Time wasted never, munasemagaje, never recovery ama never recovered, hiyo ninajua kidogo.
Recovered.
So hii nafasi ninataka tuitumie vizuri sana. Na mimi kama mzazi, kuna mambo mingi sana ninataka tufuate, ndio tusije kusema narĩ korwo nĩ tuoĩ. Saa ile umeenda maybe umeharibika, na maji ikimwagika si imemwagika.
Ni kweli.
Na ile kitu hata ningeweza kukuuliza, ukuwe mvumilivu. Mvumilivu hula mbivu.
Ni kweli.
Waswahili wanasema hivyo. Na tunaweza kimbilia mambo ingine tukuweke kwa shida.
Kweli.
Na vile Suzie anaendelea kukua anakuja, ndio roho yangu inamsoma. So ningekuomba ukuwe mvumilivu, tutulie hapa. Vile anaendelea kukuja nitaona intention yake, fikira zake ziko wapi. Kama wewe unaonaje Maggie? Ni kuongea tu tunaongea.
Kweli, lakini mam, nikwambie mi nilikuwa nataka nirudi huko kwa Suzie. Juu mi unajua mimi ni mimi namjua, naonaga si mbaya, si msichana mbaya. Suzie ni rafiki mzuri. Kitu ya kwanza huko mbeleni nilikuwa naona ni kama mtu mbaya juu ameninyang'anya Keng'ori. Lakini venye nilikuja nikaona si mbaya hata. Juu amekuwa akiniangalia, ananishughulikia, ananipakisha Cutex. Ananifanyia vitu mzuri mzuri.
Hii mi naweza omba unipee tu ruhusa tumpigie tu nimwambie akuje huku Saturday twende. Siku yenye Dennis atakuwa.
Hii maneno hata kama Maggie nitahusisha watu wengine juu Maggie saa hii ukienda uharibike, eh? Blame itakuwa yangu na brother yako.
But mimi siendi kuharibika mama. Si nilikuambia nilikupromise jana.
Sisemi hivyo, ni tu vile mzazi anaweza sema. Eh? Si unaona ulioleka ukaenda kupata shida. Eh? Inaweza tendeka tu.
But si nilikwambia mimi mam nakuletea mzungu, mi siwezi taka kwenda kuolewa na mtu mwingine isipokuwa mzungu. Unajua nilisikia wazungu wanaangaliaga mtu.
Hakuna mtu hawezi taka mtoto yake aende alete hata mali, hata ubadilishe hii boma yetu. Unaona? Lakini lazima tufuate masharti ile inayofaa.
Inafaa.
Hata kama Suzie unamuonaga ni mzuri. Na hapa ninataka Maggie tuelewane vizuri sana. Hata kama unaona anakuja hapa ni mzuri, ni kama tu malaika, hatuwezi jua moyo wake. Unaona? Na mzazi anaonaga mbele.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Na tusikimbilie. Unaona? Juu tunaweza kimbia. Saa hii Maggie unaona uko na mtoto mmoja. Umeniletea hapa. Sijakuambia uende. Na niko na hasira ni vile sikuonyeshagi sababu ninakupenda na wewe ni mtoto wangu. Hata usifikirie hiyo mambo Dennis mlifanya na yeye hapa. Siku ile siku mnapigana. Hata Suzie mlikutana naye huko kwa barabara akilia. Si hiyo maneno ni maneno isiyo mzuri ya kuleta aibu hapa kwa hii familia yangu.
Ni kweli.
Ama wewe huku ulionaje hiyo maneno? Kwanza hatukuongea vizuri na wewe kuhusu hiyo siku.
Sikuwa mzuri. Haikuwa pisa mzuri lakini si mimi nilianzia hiyo maneno yote. Si ni Dennis alikuja akapata Suzie hapa, akaanza kumuuliza maswali akimwambia atoke aende. Mimi akachukua nini idhanwa na huko ndani ndio nikamwambia asijaribu kugonga Suzie ni rafiki yangu. Hakuna kitu ingine mimi nilifanya. Hata alikuwa tu anamfukuza akimwambia aende huko nje.
Na unaona tu mambo ilijileta hapa bara, sitaki mambo ya ugomvi hapa kwa hii familia yangu. Eh? Unajuaje huyu vile Suzie amepanga? Huwezi jua, si ni kweli? Hata tunafaa maombi sana. Isije tena ukaenda ukuje tena na kilio hapa. Eh? Hatujui Dennis fikira yake iko wapi, na unajua vijana wa siku hizi ni vijana wabaya sana. Eh? Hata mimi nitakuwa kwa shida. Juu hata hatujui Dennis kwa nini hakukuja leo. Si tulikuwa tumesikizana akuje. Wewe unajua kwa nini hajakuja?
Hapana.
Hujui kenye anafikiria. Vivo tu ulimuona anaenda kuchukua choka kutaka kuvamia Suzie. Anaweza tena fikiria yeye tena aanze kukupiga ama akufukuze hapa sababu anaona hauna manufaa hapa. Hii maneno nataka Maggie. Ndĩrenda ũhoro ũyũ twarie na njĩra ĩrĩ, tuongee na ile njia haitaleta shida hapa. Eh?
Ni sawa, lakini mi ningeomba tu hata wewe uongeleshe Dennis juu mimi si nimekuambia Suzie hakuangi mtu mbaya. Ndio unaweza msuku juu wewe ni mama yangu, lakini yeye anakuaga tu mzuri, anaga kitu baya ati ataenda kunifanyia huko juu kama hata angenifanyia ile siku yenye aliniendeaga kwa kina King'ori.
Wacha tusiseme, ndio ninasema hapo alifanya vizuri. Unajua watu siku hizi si wa kuaminika. Kuna mtu anajifanyaga malaika sana. No, unaona? Alafu anakuja kugeuka. Hatujui mpango wake ndani ya moyo wake, kama anataka kukuuza tena, hatuwezi jua chenye kiko moyo wake, na kile kitatufanya tujue moyo wake ni vile anakuja.
Ni kweli.
Vile anaendelea kukuja hapa. Kuna siku nitaona na huyu msichana hata kama niwaachilie, roho yangu kama imeridhika.
Nimeridhika.
Lakini for this time wacha kwanza tuchunguze, tukae na Dennis tuongee, ndio na yeye siku ile Suzie atakuja hataanza kuleta maneno. Ama
Ni kweli hivyo ndivyo tu.
Maggie, uvumilie, uvumilie, mvumilivu hula mbivu.
Na mtaka cha mvunguni sharti afanye nini?
Ainame.
Ainame. Na hakuna kitu kizuri hakina cost. Eh? Hii unaona kuvumilia, unakaa hapa unachukua ndoo yake, unaenda unauza matunda, ni kazi gumu na unarudi hapa. Ni cost. Uvumilie mpaka turidhike. Suzie akikuja sasa tupangane vizuri.
Mm.
Lakini kama hatujaongea vizuri na Dennis, tusikizane, we tulia tu hapa.
Mm. Mm.
We unaonaga hata saa ile ulikuwa na hizi makucha yako, hakuna kazi gumu nilikuwa nakupea.
Mm.
Au kana tiguo. Ona eroreri aitu.
Mm.
Hakuna muthenya hata hapa umeona sisikizani na wewe.
Mm. Kweli.
Hata saa ile umeregarega kidogo kidogo na kurudisha kwa njia na amani.
Mm.
Na si ati ni vile niko na furaha. Moyo wangu unaumia nikiona ni kama wakati wako umeyoyoma sana. Nataka uoleke, upate watoto, uniletee hapa na bwana mzuri.
Mm.
Eh?
Mm. Kweli.
Na usichana ni wa masiku kidogo sana.
Mm.
Si unaonaga vile huwa inatokea asubuhi, alafu jioni unaikosa, ndio usichana iko.
Mm. Mm.
So ningependa utake time na maisha yako na uwe mtu wa kuomba na ndiũĩ kana nĩ ũhoyaga.
Naombaga.
Eh?
Naombaga.
Na ona tũmwana tũu ndĩraiguĩte mũthenya ũngĩ mũronetwo na haha bara natuo.
Huyo ni Gĩcũgũna na hata mam tulikuwa urafiki na yeye, si ati ni kitu, si ati ni kitu niko na yeye, ni ile tulikuwa tu urafiki kabla King'ori. Ni ile tu usichana usichana mam, si ati ni nini.
Igua.
Na ndio nikaolewa na King'ori. Mi sijai kuwa na mtu mwingine isipokuwa huyo Gĩcũgũna na King'ori.
Sasa unajua Maggie, wacha nikuambie kitu kimoja. Eh? Si uachane na watu wengine, hata unasimama na wao kwa njia kufanya nini?
Ni yeye alinisalimia akanisika mkono akaniambia ni mhang.
Rĩu onawe Maggie rĩngĩ ona nĩ njiguaga rĩngĩ onawe ũkĩndakaria.